Mtazamaji, wa Kenya wanazidi kuhimizwa kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya. Katika kaunti ya Kisii, maafisa wa polisi walilazimika kuingia vichakani na kutoa maelfu ya lita za pombe haramu. Crispin Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Miezi miwili tangu waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutoa amri ya kupambana na pombe haramu na mihadarati nchini, shughuli hiyo ingali imeshika kasi vijijini. Hapa ni kijiji cha Kiawari, mpaka wa Gucha, Kenyenya na Mugirango Kusini. Kwa umbali taswira ni kama eneo la kupambana na majangili misituni, ila si kweli. Hapa ni shughuli ya kupambana na pombe haramu. Ajabu ni kwamba sehemu hii wagemaji pombe haramu zificha vichakani kukwepa mtego wa maafisa wa usalama. Ebu tazama wanachokumbana nacho hapa, ili mradi wapigane na pombe haramu. Aidha, katika shughuli ya leo walichokumbana nao maafisa hawa ni ya kutia wasiwasi.
Tumepata kuna hii kitu inaitwa yeast ambayo inafanya pombe inakuwa kwa haraka. Tukapata pia wameweka zile nguo za ndani ya wamama chupi, na pia tukapata pia zile mipira za kondomu ambazo zimetumiwa.
Na ndiyo taswira kamili katika kijiji cha Kiaware, maeneo ya Mugirango Kusini. Operesheni hii ikiwa imefanywa na maafisa mbalimbali wa serikali kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba wamepambana na pombe haramu nchini. Mjini Kisii, kamanda wa polisi Charles Kases pia akiongoza kikosi kilichofumania jumba moja eneo la Kiamabundu.
Na tumeweza kufaulu kuharibu kangara zaidi ya 5,000. Chang'aa tumepata 40,000 na pia bangi tumepata hapo bangi.
Kwingineko kule Kisauni, kaunti ya Mombasa, maafisa wa ujasusi wamemkamata mwanaume mmoja aliyepatikana na dawa za kulevya na heroini kando na kitita cha shilingi milioni 1.7.
Tusiache watoto wahangaike. Tunaona watoto wanaingia katika uhalifu katika umri wa chini, si furaha yetu.
Katika kaunti ya Kisii, vikosi vya polisi vilifanikiwa kunasa mihadarati katika operesheni sawia na kunasa bangi yenye thamani ya shilingi milioni 16.1.
A Toyota Hiace KCN 509Q had 14 sacks suspected to be cannabis sativa or bangi.
Hayo yanajiri huku waziri wa usalama Profesa Kindiki akisisitiza kuwa operesheni hiyo lazima itimize malengo yake. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.